Leo nataka nikuambie kwamba dhambi siyo chakula. Dhambi utaziacha lini? Ni swali langu leo lipo kwa ajili yako. Wanadamu wengi hapa duniani tunahitaji tuwe mbali sana na tuwe watu wakuu na watu waliofanikiwa, lakini dhambi zimekuwa zikiturudisha nyuma. Ni kweli tamaa ya mwili na kuwaka, ni kweli umeshindwa kuiacha dhambi, lakini nataka nikuulize, usipoweza kucondition mwili wako na kuishinda dhambi, ina maana uko tayari ufe kama mtu wa kawaida? Maandiko yanasemaje? Pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Ukiona unashindwa kujizuia, jua hauna maono. Ukiwa na maono na unashindwa kujizuia ili yatimie, ina maana hapo uko tayari kusacrifice hatima ya Mungu kwa ajili ya mwili. Ndio maana Yesu akasema, yeyote yule anayeupenda mwili huyo anamchukia Baba, lakini yule anayeipenda roho basi huyo ni furaha kwa Baba. Nataka nikwambie, vitu vya Mungu vinahitaji roho yako iwe na sauti kubwa kuliko mwili wako. Ni kweli mwili una kelele sana, lakini mwili ukiupa nguvu ya kutamka na kuutimizia kila kitu, ndugu yangu hapa duniani utadhalilika, kwa sababu utakosa mwelekeo, utashuka thamani, na hata ile hatima kubwa uliokuwa nayo utashangaa utapoteana. Ndio maana ukichunguza watu wengi, vijana wengi, wanaume wengi na wanawake wengi hapa duniani walianza vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda wanazidi kushuka thamani, kuwa maskini na kupoteza mwelekeo. Nataka nikuulize, kwa nini ulianza ukiwa na focus, ukiwa na ndoto kubwa, lakini leo zote zimeisha na unaanza kuporomoka? Kwa nini ulianza unajituma, unapambana, ni mfanyabiashara unajituma, lakini baada ya hapo ukahonga kila kitu wanawake na umefilisika leo? Kwa nini ulianza vizuri, ni mwanamke ambaye una focus, uko tayari kujitunza, lakini baada ya hapo uko tayari kujiachia kwa wachumba na kuacha maisha, na mwishowe umekuja kudhalilika? Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji shortcut kwenye kila aina ya mafanikio makubwa, lakini ili upate mafanikio makubwa lazima uwe tayari kuumia kidogo ili upate matokeo. Watu wengi tunataka shortcut na tunataka vitu kirahisi na kilaini laini. Hatuko tayari kujituma, kupambana na ili tufanikiwe. Yesu yupo kwa ajili ya kubariki, lakini anahitaji jitihada yako na nguvu yako ya kuweza kuyashinda majaribu. Ndio maana Daudi ili ashinde alipitia majaribu. Alimshinda Goliath, lakini aliepuka kifo kutoka kwa Sauli. Lakini chukulia mfano Yusufu aliwashinda ndugu zake, akamshinda Potifa, lakini pia mke wa Potifa, lakini pia akashinda gereza. Baadaye ndo alikuja kuwa waziri mkuu. Lakini chukulia mfano Ayubu. Ayubu alipitia majaribu mangapi ili aje kuwa mtu mkuu na tajiri kuliko watu wengi? Suleiman, watu wengi, mfuatilia Daniel. Watu wengi hapa duniani tuwa tunahitaji ukuu, lakini hatujui kwamba tunahitaji kwanza tupitie kwenye kikaango ili tuweze kuimarika. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, Ayubu sura ya 1 mstari wa 2 anakuambiaje? Mjaribiwapo kwa ajili ya imani shangilieni, kwa sababu ni kupitia kujaribia unapata thawabu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakuambia wazi wazi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Lakini kwa nini leo umepitia changamoto kidogo umekata tamaa? Kwa nini leo umepitia changamoto kidogo umeanza kumkufuru Mungu na kwenda kwa waganga? Kwa nini leo umepitia changamoto kidogo umeanza kumkufuru Mungu na kumtukana, ukahisi kwamba yeye hayupo na hana thamani kwenye maisha yako? Ndugu yangu, rejea, kubali na amini kwamba Mungu huwabariki wale watu wavumilivu na wanaoweza kuyashinda majaribu. Ila ukikosa nguvu, ukizimia siku ya taabu, jua nguvu zako ni chache. Maandiko anasema hivyo. Kwa hiyo lazima uongeze jitihada na kutokubali kuzimika wakati wa taabu.
Kwa sababu Mungu ameandaa mlango wa kutokea. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Kwamba Mungu anapokupa au shetani anapokujaribu, Mungu anakuwa ameshakupa mlango wa kutokea na hawezi akaruhusu jaribu kubwa kuliko uwezo wako. Ukiona majaribu yako ni mengi na ni makubwa, jua Mungu ameweka kitu kikubwa zaidi ndani yako. Unachotakiwa ni kuanza kuangalia kitu kile kikubwa na kukipambania kuliko kuanza kukata tamaa na kukimbia jaribu lako. Leo ni siku yako ya kutoka na kulishinda jaribu na kupata nguvu, ili Mungu akuketishe na wakuu, akupake mafuta na kikombe chako kifurike. Nataka nikwambie, usikate tamaa wala usichoke. Wewe umezaliwa kuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.